Tutatengeneza silaha zetu, tutaingia, tutapambana na viboko. Maanake wao hawajali maisha ya mwanadamu, hawajali maisha ya mnyama.
Naam, lakini tunatoa pole kwa familia ya marehemu. Watu 37 walifariki kufuatia ghasia zilizotokea baada ya matokeo ya urais kutangazwa wakati wa uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 8. Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu leo imetoa ripoti yake iliyoandikisha visa vingi vya ukiukaji wa haki za binadamu kutoka kwa maafisa wa polisi. Raquel Muigai na mapana ya taarifa hiyo.
Ni ghasia zilizotokea maeneo tofauti nchini chini ya saa 28 baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangazwa kuwa mshindi wa uchaguzi wa Agosti 8. Maafisa wa usalama nchini tangu kuanza kwa ghasia hizo wakilimbikiziwa lawama kwa vifo vilivyoshuhudiwa. Na leo ripoti ya Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu imemulika mwozo ulioonekana kutoka kwa idara ya usalama nchini.
7 of these 30 victims, out of the 37 deaths, 7 of them were minors, 3 girls and 4 were boys. The youngest was a 6 months old baby. Then, except for 2 cases that were caused by civilians, the rest were all because of excessive use of force by the police. And when we talk about the grave injuries that the victim sustained, it included gunshot wounds to the chests, broken ribs caused by blunt objects.
Kulingana na ripoti hiyo, uchaguzi huo wa Agosti 8 ulifanyika pasi na kujali sheria zinazolinda uchaguzi na haki za kibinadamu, visa vya uchochezi na utumizi mbaya wa mali ya umma vikishamiri.
Especially in Kisumu County, we were recording the highest cases of incitement, followed by Bomet, Garissa, Kakamega, Meru, and Migori counties. The Jubilee Party was found to be the political party with the highest incidences of incitement, followed by the Orange Democratic Movement in the counties where the commission had presence.
State officers used their offices to campaign through food donations, launching roads and water projects, among others. On the same note, some top county officials used taxpayer monies to conduct their campaigns, which included the use of county and national government vehicles, as well as blocking their competitors' access to public facilities and campaign rally venues.
Lakini baada ya mahakama ya juu kubadilisha matokeo hayo na kuamrisha kuwepo kwa uchaguzi mwingine, tume hiyo haijasita kutoa mapendekezo kwa idara ya usalama na tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Mapendekezo yatakayohakikisha kuwa uchaguzi wa tarehe 26 mwezi huu utafanyika kulingana na sheria.
IEBC must induct presiding officers, constituency returning officers, and their respective clerks on voter identification, especially with respect to Form 32A, documenting the results in the respective forms 34A, B, and C, and the simultaneous transmission of the results at the National Tallying Center. Kenya is our country. Let us do everything we can to salvage its pride.
Visa vya ukiukaji wa sheria nchini haswa wakati wa uchaguzi vimekuwa vikiripotiwa, lakini kulinda ushahidi uliokusanywa pamoja na kukosekana kwa mashahidi kimekuwa kikwazo katika kuhakikisha kuwa haki imetendeka.